Bado sijasikia watoto. Watoto!
Huu ndio wakati wetu wa kuifanya kazi ya Bwana.
Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kusimama mbele ya madhabahu yake, kusimama mbele yake kuongea na wana wake ambao waliwafia msalabani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa wakati huu nitaenda kuwapa neno la Mungu kwa somo linaloitwa madhabahu. Madhabahu. Kwa majina naitwa Johnson Ayo, ni mwanafunzi wa kanisa la Nianjema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema watoto, huu ni wakati wetu wa kutumika na Bwana, na kuna mahali tofauti tofauti ambapo tunaweza tukatumika, lakini tunatumika wapi? Kwa maelezo zaidi naweza nikasema watoto, tunasema kwamba huu ni wakati wetu wa kutumika na Bwana, sio kwa uchawi wala sio kwa mambo tofauti, lakini ni kwa Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Na hivyo tunaenda kwa mwaka huu kuweza kutumika katika madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo somo linaitwa madhabahu. Kuna mahali tofauti ambapo zinawekwa madhabahu tofauti, na kuna maana nyingi za madhabahu. Hapa nitaenda kutaja maana chache za madhabahu. Maana ya kwanza, madhabahu ni mahali patakatifu ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Bwana asifiwe. Tumesema ni mahali patakatifu ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Tunasema madhabahu ni mahali patakatifu. Kwa nini tunasema madhabahu ni mahali patakatifu? Hapo tumeendelea kwa kusema ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Tunajua kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumesema ni mahali patakatifu, yani mahali ambapo pamewekwa wakfu kwa ajili ya mwanadamu kukutana na Mungu wake. Naomba nisomee katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Nitasoma. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumesema madhabahu ni mahali patakatifu ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Hapo tunaona kwamba Abraham alipokutana na Mungu, na Mungu akamwahidi kwamba uzao wako nitawapatia nchi hii. Na kwa sababu Mungu amekutana na mwanadamu, na kwa sababu Abraham amekutana na Mungu, kwa hiyo hiyo ni sehemu ambapo mwanadamu amekutana na Mungu wake, au mwanadamu anakutana na Mungu wake. Hapa inaendelea kwa kusema akajenga madhabahu huko. Kwa hiyo alijenga madhabahu kwa sababu gani? Kwa sababu alikutana na Mungu wake. Zipo madhabahu za aina nyingi. Kuna madhabahu ambazo ni za Mungu asiyejibu wala Mungu asiyesikia. Tunaona hata Elia aliposhusha moto, kabla ya kufika zamu yake, walikuwepo manabii au watumishi wa Mungu Baali. Walijenga madhabahu pia. Ndio maana tunasema madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Walijenga madhabahu ili pawe mahali patakatifu ambapo Mungu wao anaweza akashuka. Lakini tunasema kwamba madhabahu inayoishi kwa sababu walipiga makelele, wakajichanja kwa viwembe, lakini hamna kitu kilichotokea. Kwa hiyo hapo sio patakatifu, kwa kuwa Mungu hayupo. Maana ya pili tunasema kwamba ni mahali Wakilisha uwepo wa Mungu. Jambo la pili tunasema kwamba madhabahu ni mahali panapowakilisha uwepo wa Mungu. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 19. Mwanzo 28 mstari wa 16 hadi wa 19. Nitasoma. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Tumesema kwamba madhabahu ni mahali panapowakilisha uwepo wa Mungu. Hapa tunaona ambapo Yakobo alifika sehemu usingizi akalala, yani akaweka jiwe chini kama mto, afu akakilaza kichwa chake. Baada ya hapo akaona malaika wakipanda na kushuka mahali pale. Akaamka akasema, mahali hapa ndipo lango la mbinguni. Akajenga madhabahu. Kwa hiyo tunasema kwamba ni mahali panapowakilisha uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwepo mahali pale. Na akachukua lile jiwe akalisimamisha. Alipolisimamisha alitoa maana kama akatengeneza madhabahu. Yaani alipolisimamisha ikaonyesha kwamba mahali hapo ni mahali patakatifu ambapo Mungu anaonekana, ambapo Mungu amejiwakilisha kwake. Jambo la tatu tunasema kwamba madhabahu ni mahali pa kuweka nadhiri. Jambo la tatu tunasema kwamba madhabahu ni mahali pa kuweka nadhiri. Mtu anisomee kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11. Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 11. Neno la Mungu limeandikwa: Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Amen.
Bwana asifiwe. Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 28 mstari wa 20 anasema, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Kwa hiyo hapa tumesema kwamba madhabahu ni mahali pa kuweka nadhiri. Kwa sehemu ya kwanza kwa kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Yakobo baada ya kujenga ile madhabahu, baada ya kusimamisha lile jiwe, kwa hiyo mahali hapo pakawa patakatifu. Na baada ya kuwa patakatifu, sasa pamekuwa mahali wakfu kwa ajili ya mwanadamu kukutana na Mungu wake. Na tunasema madhabahu ni mahali pa kuweka nadhiri. Kwa hiyo aliposimamisha na kutengeneza madhabahu, baada ya hapo akaweka nadhiri. Yakobo aliweka nadhiri. Hapo kuweka nadhiri tunaona kwamba alimwahidi Mungu kwamba Mungu akimlinda akampa chakula ale na nguo avae, Atarudi kuja kumshukuru. Na katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11 tunaona mwanamke ambaye ni mama yake Samuel, Nabii Samuel, alienda madhabahuni. Alipoenda madhabahuni, Biblia inasema akaweka nadhiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Biblia inasema kwamba akaweka nadhiri kwamba Bwana akimpatia mwana mume atampatia Bwana siku zote za maisha yake. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba maana nyingine ya madhabahu ni mahali patakatifu au mahali ambapo tunaweka nadhiri zetu. Na kwa sababu tunaweka, kwa nini tunaweka nadhiri zetu? Kwa sababu ni mahali patakatifu. Kwa nini mahali patakatifu? Kwa sababu ni sehemu ambapo mwanadamu amekutana na Mungu wake. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo madhabahu ni sehemu patakatifu ambapo mwanadamu anaweka nadhiri. Jambo la nne tunasema kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu hujidhihirisha. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu hujidhihirisha. Naomba mnisomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 30. Na baada ya hapo tutaruka kwenda mstari wa 36 hadi wa 38. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30.
Nasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni ninyi." Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Tumesema kwamba ni mahali ambapo Mungu hujidhihirisha. Mstari wa 30 unaonyesha kwamba Eliya akaijenga madhabahu. Inasema kwamba Eliya akaijenga madhabahu. Tumesema madhabahu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo Eliya alijua kwamba bila kuwepo madhabahu hapawezi kuwa patakatifu. Kwa hiyo Eliya akajenga madhabahu. Na mtu naomba nisomee sura ya mstari wa 36 hadi wa 38.
Na tena nitasoma. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Tarudia. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu hujidhihirisha. Biblia inatuambia kwamba au inasema kwamba Eliya baada ya kujenga madhabahu mahali pale pakawa patakatifu. Sasa baada ya mahali pale kuwa patakatifu, nasema kwamba ni mahali patakatifu ambapo mwanadamu anakutana na Mungu wake. Baada ya madhabahu ile kuwa takatifu au madhabahu kujengwa, ndipo sasa Mungu akajidhihirisha, kwamba Mungu akashuka. Kabla hapo tunaona kwamba Baali walijenga pia madhabahu.
Baada ya kujenga madhabahu, kwa kuwa Mungu wao si Mungu mwenye nguvu au si Mungu wa kweli, walimuita wakapiga makelele, lakini Mungu wao hakuitikia. Lakini tunasema kwamba ni mahali ambapo Mungu hujidhihirisha. Ikafika zamu sasa ya Mungu wa kweli kuweza kujidhihirisha. Eliya akamuita akasema, ujidhihirishe wewe kwamba ni Mungu wa Israeli. Aliposema ujidhihirishe wewe kuwa ni Mungu wa Israeli, ndipo Mungu aliye Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo ambaye ni Mungu wa kweli akashuka akajidhihirisha. Bwana asifiwe. Jambo la tano tunasema kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Katika maana hii tunaona kwamba baada ya anguko la mwanadamu na baada ya Adam na Hawa kuondolewa kwenye bustani ya Eden na kabla ya Habili kutoa sadaka, ulipita muda pale katikati tangia wafukuzwe katika bustani ya Eden na mpaka Habili akatoa sadaka na Mungu akaonekana. Ulikuwepo muda mrefu hapo. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba ni mahali ambapo Mungu hukutana tena na watu wake. Baada ya Habili kujenga madhabahu, kumbuka kabla ya Habili kujenga madhabahu ni muda mrefu na kitambo kirefu sana kilipita hapo nyuma tangia wanadamu waondolewe katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu akakutana tena na watu wake, akakutana tena na wana wake baada ya madhabahu kujengwa na sadaka kuteketezwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jambo la sita tunasema madhabahu ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Madhabahu ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Tunaomba tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
Nitasoma. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini hutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakaao juu ya nchi?
Haleluya. Haleluya. Tumesema madhabahu ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Katika kitabu cha Ufunuo tunaona kwamba baada ya kufunguliwa muhuri mwingine ikasikika sauti kutoka chini ya madhabahu. Ikasikika sauti kutoka chini ya madhabahu. Kumbuka kwamba tunaongelea kuhusu madhabahu na tumesema kwamba madhabahu ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Ikasikika sauti chini ya madhabahu ikisema, ni hata lini hautotulipia kisasi? Yaani hao ni watu ambao walikufa kwa kweli ya Kristo. Na ilipofika siku ambapo ni dalili za kuja kwa Yesu, baada ya kufunguliwa muhuri mwingine ikasikika sauti. Kwa hiyo ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Zile nafsi zilivumilia kwa kitambo kirefu, lakini kwa sababu ya madhabahu walipotamka tena au sauti ilipotoka tena, Bwana Mungu akaisikia. Na akaisikia akaambia kwamba subiri, ni bado kitambo kidogo. Kwamba madhabahu ni mahali ambapo panatuunganisha sisi na Mungu, kwa sababu ni sehemu ambapo Mungu anashuka kukutana na wanadamu, lakini ni sehemu ambapo Kuja kukutana na Mungu. Kwa hiyo madhabahu inatumika kama kiunganishi ambacho kipo katikati yetu na Mungu. Hata hivyo tunaona hata sasa hatujabaki nyumbani wala hatujaendelea na shughuli zetu. Tunamhitaji Mungu, na katika shughuli zetu hatuwezi kukutana na Mungu kama hatujaweka mahali patakatifu ambapo Mungu anaweza akashuka. Ndio maana hata katika familia zingine kuna chumba maalum au kuna sehemu maalum ambapo ni kama madhabahu, ni kama sehemu ya ibada ambapo mtu au mwanafamilia anaenda mahali pale na kuomba. Yaani ile sehemu ni mahali patakatifu ambapo Mungu anashuka. Kwa hiyo tumetoka majumbani mwetu tumekuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu ipo madhabahu ya Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukatoka huko tukaja tukakutana na Mungu wetu. Kwa hiyo madhabahu inatumika kama kiunganishi. Mungu ametoka mbinguni akashuka mahali hapa, na sisi tumetoka nyumbani tukaja mahali hapa. Tukaja madhabahuni na Mungu ameshuka madhabahuni. Kwa hiyo tumekutana mahali pamoja. Tunasema kwamba ni sehemu ambapo vilio vyetu husikika. Tunamwona hata mwanamke yule ambapo alienda hekaluni, madhabahuni, akaomba, akaweka nadhiri. Ni kwamba pale ni mahali patakatifu ambapo Mungu husikika. Akashusha mizigo yake yote, mambo yake yote ambayo yalikuwepo, mpaka uchungu uliokuwa ndani yake, mpaka kuhani akafikiria kwamba mwanamke huyu amekunywa mvinyo. Lakini ni mwanamke alikuja mahali pale kwa sababu mahali pale ni patakatifu, na alipeleka kilio chake. Sio kwamba hakuweza kwenda kulia kwake au kwenda kulia njiani, lakini alikuja madhabahuni. Kwa nini alikuja madhabahuni? Kwa sababu madhabahuni ni mahali ambapo Mungu yupo. Na hata katika Ufunuo tunaona kwamba sauti za wenye haki zilisikika kutoka chini ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu hapa inaonyesha kwamba ni mahali ambapo vilio vyetu husikika. Tumesema kwamba kuna madhabahu za aina nyingi, ila zipo madhabahu mbili kuu, yaani madhabahu kuu mbili. Kuna madhabahu za aina nyingi, ila zipo kuu mbili ambazo ni ya kwanza ni madhabahu ya Mungu wa kweli. Ya kwanza ni madhabahu ya Mungu wa kweli. Na madhabahu ya pili ni madhabahu ya giza. Ni madhabahu ya giza. Tukianza na madhabahu ya Mungu wa kweli, tunasema ni madhabahu ya Mungu aliyetuumba. Bwana asifiwe. Ni madhabahu ya Mungu anayesikia. Ni madhabahu ya Mungu anayetujali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunaposema ni madhabahu ya kweli, kwa nini tunasema madhabahu ya kweli? Kwa sababu kuna sifa tofauti ambazo zinaonyesha kwamba hii ni ya kweli. Na sifa ya kwanza ni kwamba Mungu wetu anasikia. Kwa nini tunasema kwamba Mungu wetu anasikia? Katika Biblia, baada ya Baali, baada ya manabii wa Baali kupiga kelele sana, na kujichanja na kutoa dhabihu, hamna kitu ambacho kilisikika. Kwa hiyo ndio tunasema ni madhabahu ya Mungu wa kweli, kwa sababu Elia alipoita aliongea maneno machache. Hakuanza kujichanja wala kuanza kujikwaruza na mawe kama alifanya Baali. Lakini kwa kuwa Mungu wetu anasikia na Mungu wetu ni wa kweli, akasimama kwa uaminifu akimwamini Mungu wake. Akasema, ujulikane wewe kwamba ndiwe Mungu wa Israeli. Aliongea maneno mafupi ambayo yanaweza yakawa kama maneno ya kudharauliwa, kwa sababu amesema ni madhabahu ya Mungu wa Israeli. Lakini wapo watu ambao nao wanaamini kwamba wangesema nao udhihirike wewe ambaye ni Mungu wa Baali, pia angeshuka. Kwa hiyo neno hilo ni la kudharaulika, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayesikia na Mungu aliye hai, akasema tu na udhihirike wewe Mungu wa Israeli.
Na moto ukashuka. Bwana asifiwe. Basi tuziangalie sifa za madhabahu ya Mungu wa kweli. Sifa za madhabahu ya Mungu wa kweli. Jambo la kwanza, panatisha sana. Panatisha sana. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 17. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 17.
Mwanzo 28 mstari wa 16 hadi wa 17, na anasema wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bwana asifiwe. Yakobo akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Hivyo tunapata sifa ya kwanza ya madhabahu ya Mungu wa kweli kwamba panatisha sana. Tunasema panatisha sana kwa sababu Yakobo alipoamka akaogopa. Cha kwanza Biblia inasema akaogopa. Maana ya kuogopa ni kwamba hiko kitu ambacho nakiogopa kinatisha. Kwa hiyo tunasema panatisha. Yeye mwenyewe akasema kwamba panatisha kama nini. Anaposema panatisha kama nini, tunapata sifa ya kwanza ya madhabahu. Kwa sababu tumesema madhabahu ni mahali ambapo Mungu hushuka. Kwa sababu Mungu ameshuka mahali pale. Kwa hiyo sifa ya kwanza ikaonekana kwamba panatisha. Panatisha sana. Sifa ya pili tunasema kwamba pamejaa utukufu. Pamejaa utukufu. Tunasema pamejaa utukufu kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa jangwani, katika hekalu lao kuna mambo tofauti yalifanyika kwenye hekalu. Miongoni mwa hayo ni pale ambapo Mungu alishuka. Biblia inasema Mungu alishuka na wingu likashuka. Na wingu liliposhuka mahali pale pakajaa utukufu, hata Musa akashindwa kuingia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anashuka mahali patakatifu. Hakushuka sehemu ambazo watu wanaishi, hakushuka mahali tuseme uwanja au tuseme mahali pawazi. Lakini kwa nini alishuka madhabahuni? Au kwa nini alishuka hekaluni? Kwa sababu ni mahali patakatifu. Na akashuka, utukufu wake ukajaa mahali pale na wingu likashuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo tunapata sifa ya pili kwamba pamejaa utukufu. Sifa ya tatu tunasema kwamba ni patakatifu. Ni patakatifu. Tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Kutoka sura ya 3 mstari wa 5.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 5, naona karibie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Bwana asifiwe. Tunasema ni mahali patakatifu. Tukikumbuka habari ambayo wengi wetu hapa tunaijua, wakati wa wito wa Musa au Musa alipokutana na Mungu, alifika sehemu akaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei, kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akapangalia. Kwa hiyo jambo la kwanza akapangalia. Kisha baada ya hapo akasikia sauti inasema, vua viatu vyako maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa nini ni mahali patakatifu? Kwa sababu Mungu ameshuka. Kwa hiyo tunapata sifa kwamba madhabahu ya Mungu wa kweli pamejaa utukufu. Na mahali ambapo Mungu wa kweli ameshuka, Mungu wa kweli ameshuka, panajaa utukufu. Na pakijaa utukufu panakuwa patakatifu. Ndipo Mungu alipomwambia Musa, vua viatu vyako maana mahali ulipo ni mahali patakatifu.
Amina.
Twende katika madhabahu ya pili ambayo ni madhabahu Ya giza au madhabahu ya shetani. Madhabahu ya giza au madhabahu ya shetani. Madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza tunajua kwamba imejaa giza, na Biblia inasema kwamba giza linachukuliwa kama upungufu wa neno. Hata katika Ufunuo kunasema kuna wakati wa giza, wakati ambapo neno la Mungu halisikiki. Kwa hiyo katika madhabahu hii neno la Mungu wa kweli, kwa sababu ni Mungu wa kweli, lazima watu vitu vingi vitampinga, kwa kuwa yeye Mungu ana neno lake. Kwa hiyo hapo katika madhabahu ya giza neno halihitajiki. Kwa hiyo ni madhabahu ya shetani, kwa sababu tumesema madhabahu mbili kuu, tumesema ni madhabahu ya Mungu wa kweli na madhabahu ya giza ambayo inaongozwa na shetani. Unaweza ukasema kwamba mbona hatuoni moja kwa moja kwamba ni madhabahu ya shetani? Mimi naweza nikakuuliza jambo moja. Tukikwambia shetani wewe unamchukuliaje? Akaja akasema jamani, akaja hapa kanisani kwa mfano akasema njoeni mimi ni shetani, mtakuja? Kwa hiyo kuna kama matawi tofauti tofauti, na miongoni mwa hayo kwenye Biblia tunaona Mungu Dagoni na Mungu Baali. Hapa hawakusema kwamba ni madhabahu ya shetani, kwa sababu shetani alijulikana tangia wakati wa Adam. Kwa sasa shetani akija moja kwa moja akasema njooni kwangu mimi ni shetani, kuna mtu atakuja?
Hapana.
Atakaye kuja labda hajasikia neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo akatumia kama tunasema kama pazia. Sio kwamba anajidhihirisha yeye kama yeye, lakini anaweka kama vitu ambavyo watu hawatojua kwamba ni shetani, lakini watajua kwa jina jingine, lakini anayesimamia ni shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuangalie sifa za madhabahu ya giza. Sifa za madhabahu ya giza ni madhabahu ya Mungu asiyesikia. Sifa ya kwanza ni madhabahu ya Mungu asiyesikia. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26.
Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Na yule ng'ombe waliyepewa wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Baali, wala hamna sauti iliyosikika. Tumesema kwamba madhabahu ya giza ni madhabahu ya Mungu asiyesikia. Kwa nini tunasema kwamba ni madhabahu ya Mungu asiyesikia? Kwa sababu mfano tunaona hapa kwamba wakaweka sadaka na wakamuita, e Baali utusikie, lakini Baali hakusikia. Kwa hiyo tunasema kwamba ni madhabahu ya Mungu asiyesikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunasema ni madhabahu ya Mungu asiyesikia kwa sababu Baali hakuwasikia. Na tunajua kwamba tunaye Mungu mmoja tu wa kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Na huyo Mungu mmoja wa kweli ndiye Mungu ambaye ilipofika wakati wa Eliya akatamka kidogo tu, akasema uonekane wewe kwamba ni Mungu wa Israeli, na moto ukashuka. Lakini manabii wa Baali walifanya mambo mengi. Cha kwanza walijichana, cha pili wakarukaruka kwenye madhabahu, cha tatu wakamuita, lakini hamna kitu kilichotokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunasema kwamba ni madhabahu ya Mungu asiyesikia kwa sababu hamna mabadiliko yaliyotokea wala hamna sauti iliyosikika. Baada ya hapo Eliya kwa kuwa anajiamini, ukisoma mstari unaofuata akasema endeleeni kumuita, labda amelala au anaongea au ameondoka. Kwa sababu tunajua mtu ukimuita asiposikia ana shughuli nyingine. Akawapa nafasi, akawaambia iteni, labda anaweza akawa amelala au labda anaweza akawa anatembea Labda anaweza akawa ameondoka ameenda sehemu. Wakazidi kumuita, Biblia inasema mpaka muda ambapo ulifika wakati wa Eliya, Mungu wa bahari hakusikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba hapa huyu Mungu si Mungu wa kweli wala si Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amina.
Sifa ya pili ni madhabahu ya Mungu asiye na nguvu. Ni madhabahu ya Mungu asiye na nguvu. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4.
Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema kwamba ni madhabahu ya Mungu asiyesikia. Tunakumbuka wakati ule ambapo sanduku la Bwana lilichukuliwa. Yaani madhabahu ya wana wa Israeli ikachukuliwa. Na tumesema kwamba madhabahu ni mahali patakatifu. Sasa walipochukua sanduku la agano wakaenda kuliweka kwenye hekalu la Mungu Dagoni. Sasa kwa sababu Dagoni tumesema ni Mungu asiyesikia na tunasema kwamba hapa ni Mungu asiye na nguvu, wakampimisha kati ya Mungu mwenye nguvu na Mungu asiye na nguvu. Ni sawa kama nikisema wewe hapo nikuweke na jiwe lipi kubwa, kajiwe kadogodogo kale cha kuweka kwenye manati. Yaani tuchukue wewe tukuweke hapo na jiwe kajiwe kadogodogo tukaweke hapo. Alafu tuulize yupi hapo ni mkubwa. Unaweza ukasema nani mkubwa kati ya wewe na jiwe?
Mimi.
Kwa hiyo kama ni wewe ambaye ni mwenye nguvu, wakachukua sanduku la agano la Mungu mwenye nguvu na Mungu aliye hai, wakaenda kuliweka kwenye madhabahu ya Mungu asiye na nguvu na Mungu ambaye hasikii. Walipoliweka, kwa sababu ni mahali patakatifu ambapo Mungu anaketi. Walipokuja asubuhi, wakaja wakakuta Dagoni ameanguka. Dagoni ameanguka. Wakazania labda ni bahati mbaya, labda ni bahati mbaya tu amedondoka kwa bahati mbaya. Wakamsimamisha tena. Wakamsimamisha tena. Mungu akaona Watazania tena ni bahati mbaya. Akaona mvunje mvunje moja kwa moja. Akamkata kiwiliwili na mikono. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba hapa sanduku la Bwana ambaye ni ambapo ni mahali ambapo Mungu huketi, akawekwa na Mungu asiyeishi au Mungu ambaye hasikii wala hana nguvu. Ni sawa kama wakapimisha hivi. Sasa walipopimisha, walipomweka pale, wenyewe hawakujua, wakazania tu ni madhabahu kama madhabahu zetu ambazo zinadharaulika, yaani madhabahu ambazo wakazania ni madhabahu ambayo sio ya Mungu wa kweli, wakaiweka. Baada ya hapo wakaja wakakuta Dagoni ameanguka, kwamba hiyo inaonyesha kwamba Dagoni ni Mungu asiye na nguvu. Kwa tunasema kwamba hekalu hilo ambalo ni madhabahu ambapo Dagoni hukaa ni madhabahu ya Mungu asiye na nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jambo la nne tunasema kwamba ni madhabahu ya Mungu alalaye. Ni madhabahu ya Mungu anayelala au alalaye.
Mbona umetoka mbili umeenda nne? Umetoka mbili umeenda nne.
Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza Sura ya 18 mstari wa 27. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Bwana asifiwe. Labda amelala. Labda yani Eliya anawafanyia dhihaka, anajua kwamba huyu sio Mungu. Akasema labda amelala, sharti amshwe. Yani sharti amshwe. Sasa Mungu wao, kitu cha kwanza hapa tunaposema ni Mungu wa alalaye, kitu cha kwanza tunaona kwamba ni Mungu asiyejali. Wewe toka lini ukaona Mungu wetu anajua kwamba anawana na akalala? Hata kibinadamu tu tuseme kwamba mtoto wako ni mdogo na anachezea moto afu ukatulia ukamwangalia. Ndio hapa tunaona kwamba ni Mungu alalaye, yani Mungu asiyejali. Wanawake wana wa Baali wakapiga makelele, wakamuita, wakajichanja, wakajichana na viwembe, lakini Mungu wao kusikia. Kwa hiyo Mungu wao hata kujali kujichanja kwao, kufanya vitu tofauti, hata kujali. Kwa hiyo Eliya akasema labda amelala, sharti amshwe. Wakaendelea kumuita, lakini hamna kitu kilichotokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hii ni madhabahu ya Mungu alalaye au Mungu asiyejali. Ni madhabahu ya Mungu alalaye au Mungu asiyejali. Kuna mambo mawili ya kuzingatia. Kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, unapoenda madhabahuni hautakiwi kutoa visivyo hai. Unapoenda madhabahuni hautakiwi kutoa visivyo hai. Tunaposema visivyo hai kwa wakati wa sasa, tunaweza tukasema labda ni una hela, tuseme una hela ambazo tunasema hela ambazo hazina kazi, au tunasema pesa za sadaka. Hapa kuna 1000 na hapa kuna 10,000. Alafu kwa sababu wewe ukafikiria wiki yako nzima inayoanza, ukaona hii wiki inawezekana ikawa na mambo mengi, ukaiacha 10,000 ya kwenda kumtolea Mungu, ukachukua 1,000. Kwa hiyo umetoa ambacho hakina uhai mbele zako. Hata mbele yako hamna uhai ambayo unaweza ukaonyesha kwamba hiki kitu kina hadhi. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 na Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Nitasoma.
Mwanzo 4:4 tasoma. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba zilizonona, hapo neno zilizonona au dhabihu ambazo zimenona. Dhabihu ambazo zimenona kwetu ni kitu ambacho ni cha thamani kwetu. Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, hapo tunakutana na neno Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, kuna neno hapo aliye safi. Aliye safi, yani kitu cha thamani kilicho kisafi. Katika somo hili tuangalie katika nyakati zetu za sasa, katika maisha yetu ya sasa. Tunasema kwamba madhabahu ni mahali patakatifu. Kawaida walimu wetu hapa Nianjema, hata kwenye mkesha mwalimu wetu mkuu alisema watoto tuiheshimu madhabahu. Kwa nini tuiheshimu madhabahu? Kwa sababu ni mahali patakatifu. Sasa ukiuondoa utakatifu wake Mungu hawezi kushuka. Na tunaona hata kwa kizazi cha sasa kwamba kuna madhabahu za aina tofauti ambao Ni miongoni mwa madhabahu za giza. Miongoni mwa hizo madhabahu wenyewe tunaona kwamba siku hizi kuna madhabahu ambazo wanatumia mafuta. Wanasema kwamba ukiingia lazima uwe na mafuta ya upako, wanasema. Kuna wengine kuna keki za upako, wengine kuna vitambaa vya upako. Hiyo tunaona kwamba ni miongoni mwa Baali au Dagoni, kwamba Mungu wao hana nguvu. Yaani hawezi kutumia jina la Mungu wao kuweza kufanya mambo tofauti, lakini mpaka Mungu wao apate kisaidizi cha mafuta, vitambaa, keki. Lakini kwa sababu sisi tunaijua kweli, tunatumia jina la Yesu kwa ambao tumepewa na lenye mamlaka, kwamba tukiomba lolote kwalo tunaweza tukapata. Bwana asifiwe. Kwa kumalizia, naweza nikaachia swali kwamba jiulize mwenyewe au muulize mwenzako, je, imani yako umeiweka kwenye madhabahu ya aina gani? Je, ni madhabahu ya giza au ni madhabahu ya Mungu wa kweli? Bwana asifiwe.